Yeah, yeah, DJ Lo, DJ Lo, DJ, DJ, DJ Lo, DJ Lo. What's up, DJ? That's the first verse. DJ Lo, DJ Lo, DJ, DJ, DJ Lo. What I'm saying, what's up? What's up, y'all? Thanks to Donald Trump, we're back, you know what I'm saying? All the way from America, you know what I'm saying? I love when I landed here and I was like, man, this Kenya is so beautiful, you know what I'm saying? And I went home, I met my mom and she was like, what, you're back? And I was like, yeah. She was like, okay, that's and I was like, yeah. You know what I'm saying? What?
Hii ubabi ni ngumu, habari gani? Acha tutoe hizi makofia. Kuwa babi ni ngumu sana. Angalia mwenye ako karibu, muangalia ama ni babi. Ni babi. Kuwa babi ni ngumu. Sana sana wasichana, mi sina shida. Kama umeamua kuolewa na mzungu, it's okay. It's okay, we don't have a problem. But remember, kuna watu unatesa. Your uncles time ya dowry negotiation. Hawajui kizungu na umewaletea hapo hivi mzungu. Moja maanko kwanza wanakuambianga,
Okay, sasa Jerry. Okay, Baba Dongo, Baba Degwa wa Joseph, sasa. Okay, hello.
Yeah, what's up? My name is Dan Daniel, so I'm privileged to be part of your family.
We, mbona anaongea ni kana kula kitu moto? Oh.
Hapo ndio wanajua wako na shida ya matamshi. Hapo sasa ndio wanaitana meeting.
Okay, you said your name is who? Or my name is Dan Daniel. Okay, Dodero. Now Dodero. Okay. Okay. Let us discuss. We come together and decide who will speak to you. Juu
Githungu ni gumu. Sasa wanaitana, anko yako ana stress.
Sasa unajua, hey, we Baba Degwa, we ndio unajua kizungu kidogo. Hapana, we ndio unajua.
Wanaamua sasa mwenye ataongea. Lakini sasa yeye anajua word tatu nne.
Okay, now. Dan Daniel. I've said it.
Mtu yote anasema hiyo inaitangwa thought processing. Anafikiria Kikuyu, Kiswahili, Kizungu.
Now, you had, thank you for, hey, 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 hey.
Yeye anaona ameleme, anaamua hiyo ngori anatumia mtu mwingine, anasema
Okay, Daniel. Now, let Mbugua speak a word.
Mbugua amepatwa off guard. Unaona wale watu huchanganyikiwa wanacheka kicheko ya utoto.
Hey, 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 hey.
Sasa anaamua kenye itamuokoa ni either kitu alisoma primary ama Sunday school.
Anakuja, hey. Okay, we are happy. We are happy. So happy.
Anaenda anaimba, anaona hapa yenyewe ni kumeumana. Sasa hadi mwenye anatoa dowry anasema yenyewe hapa ni kunoma, acha nisaidie. Anasema
Okay, it's okay. I understand maybe it's hard for you, but I've done a real research on your tribe, and I understand your tribe. You take livestock, that's cows, goats, for dowry.
Sasa hapo ndiye anaharibu. Hao walikuwa wameshachapa hesabu ya pesa. Ameleta cows and sasa kizungumkuti ni kufanya hizo cows and goats zikuwe pesa, asahau cows and goats.
Hapo ndio na, you see now. For you it's true. Your research is true. But now just assume. Hey, Jerry, kuja. Kaa karibu na yeye, naongea Kiswahili unamwambia kenye nasema. Now, okay, to assume tumekubali ulete ng'ombe. Sawa? Tumekwambia okay, Dodero endea ng'ombe.
Sasa wewe imagine umeenda kwenyu Amerika. Umeenda umechukua ng'ombe. Ng'ombe huwezi weka tu kwa ndege. Ng'ombe unatafutia ng'ombe nini? Visa. Unaenda kwa visa unaambiwa, oh okay, umeleta nini ng'ombe? Ng'ombe inaambiwa okay. Utaenda. Ng'ombe inafanyiwa nini? Interview. Inaulizwa, okay, come counter one. Ng'ombe inaulizwa, what is your name? Ng'ombe juu ni ng'ombe inasema mo. Wanagugu wanapata ng'ombe kumbe ni DJ. Unaulizwa size yetu ya ng'ombe iko wapi? Hauwezi. No akumwira arute mbia.
Anaenda hapo kutoa pesa. So unarudi anawambia,
Okay, so this family is very difficult. I can't deal with it. Shiro, I loved you. I loved you, but I can't handle with this. I'm going.
Shiro ni nani? Anakasirikia hapo maanko zake, anaamua okay, kutoka leo Shiro ni wa masponsor. Anatafuta sponsor. Shida iko ange kwa sponsor. Juu unajua sponsor, I think tumekuwa tukiingilia madem sana stories za sponsor. Hadi Shosho nilimwambia, hey, ma Shosho, hii story ya sponsor unaonaje? Akaniambia,
Hakuna. Nataka uambie watu wakanye kuingilia wasichana. Wasichana sio peke yao wako na sponsor. Hata sisi tunasumbuliwa na vijana wadogo. Tunasumbuliwa. Tunasumbuliwa sana.
nikamuuliza aje na tujawahi sikia
Hamujawahi sikia kwa sababu sisi tumewapeka jina.
gani?
Sisi vijana wadogo, kama uko na kijana kadogo na we ni shosho, unakaita Ben 10.
Nikamuuliza, haya Shosho pia wewe uko na Ben 10? Akaniambia,
Mimi nilikuwa na Ben 10. Unajua kwa nini anaitwa Ben 10? Kwa sababu ni kadogo, lakini ukikaita muende shopping kana kuwa mtu mzima, kana kurida, halafu akasubui hakakufuata fuati. Kalikuwa hivyo. Kangu kalikuwa ka Ben 10. Nimekuwa na ka Ben 10, sijui ni ujinga ya gani imeingia. Saa hii kamekuwa Scooby-Doo. Kazi ni kunifuata nyuma, kunifuata, kunifuata.
Thank you very much. That was my time. Yeah.
All right, show your love for Karis. I should get for you his picture when he came first. Nakumbuka alipokuja show. He's the only one who can do like a Somali. Karis. Karis. Karis.
Ndio mimi.
Ebu, for the sake of our guys who are watching us from Mandera, ukaribisha hawa bahali yake.
Yes. Okay. Kama la nyumbani ako wapi?
Kamera yako nyumbani iko pale.
Haya. Ishauri gani anaona anashuka ngamia anajiuliza anataka kuona nini? Welcome to Churchill. Najiuliza nimesimama hapo unaniona haoni Churchill. Churchill ako hapa. So watu wa Mandera naambia wewe karibu sana besir infingara sira bahatara. Fere intera. Kera meharetara.
Eh?
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũmere nĩ ũroka. Ah. Haya.
Ndio hiyo basi. We are doing a show in Nyamira in December, tarehe 2.
Yes.
Invite watu wa Nyamira. Nyamira is between Kisii, Kericho, somewhere Bomet, somewhere there. Yeah, sawa. So 2nd December, the last Churchill show on the road.
2nd December.
Yeah.
Haya. Kisii.
Kisii.
Nyamira.
Yeah.
Unajua Kisii lazima ujiachilie, huwezi kuwa noma. Haya basi. Watu wote wa Nyamira tunawaambia hivi. Uwe Julius, James, Jacqueline, Janet, tarehe ngapi? Umesema tarehe ngapi?
Tarehe 2
Tarehe 2 of December.
December.
Wapi?
Nyamira.
Nyamira wapi?
Nyamira kwa shule hapo sijui gani.
Nyamira kwa shule. Shule gani? Nyakemincha. Ah.